Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hakika mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young African dhidi ya klabu ya Tanzania Prison umetamatika katika dimba la KMC Complex, ambapo mchezo huo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mabao mawili imefungwa na Ibrahim Bacca, lakini pia bao la kwanza limefungwa na Clement Mzize pamoja na Prince Dube. Lakini kuna moja ya goli la Bacca ambalo ni la pili kwa upande wa Bacca limezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku picha za marejeo zikionyesha Ibrahim Bacca goli hilo kalifunga kwa mkono, lakini mwisho wa siku mwamuzi kapeleka kati. Hebu utazama goli hili jinsi ambavyo unalitazama hapo. Bacca anafunga kwa mkono kabisa, lakini refa anaweka kati, sijui hakuona ama video, lakini ndo hivyo.
Wametai pale wote wana magoli 4. Aligusa yeye.
Mchezo umetamatika kwa goli 4-0. Mtazamaji Bongo Super Media, hii klipu imezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Klipu hii imezua gumzo sana katika maeneo mbalimbali ya vijiwe vya soka, wakiweza kulaumu uamuzi wa mwamuzi na jinsi ambavyo umetazama hapo. Je, ni kweli mwamuzi alikuwa tight akashindwa kuona tukio jinsi ambavyo limetokea, ama ni makosa ya kibinadamu kama ambavyo huwa tunasema? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya komenti, mtazamaji Bongo Super Media. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imejikokota, iko nyuma ya klabu ya Simba, huku klabu ya Simba ikiwa inaizidi klabu ya Dar es Salaam Young Africans pointi moja tu. Hivyo Yanga akifanya vizuri zaidi ataweza mtoa Simba ikiwa Simba atasare ama atapoteza mchezo. Klabu zote mbili zimekuwa ni nzuri sana hivi sasa kwa ajili ya kutafuta matokeo kuelekea mwisho wa msimu. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.